Wa kirafiki wakati wa pre-season, ambapo mchezo huo utapigwa nchini Afrika Kusini. Hivyo tunaweza tukaona amesema kuanzia msimu ujao wa ligi kuu viwanja vitakavyotumika kwa michuano hiyo vitafungwa teknolojia itakayowasaidia waamuzi kufanya marejeo ya picha, yani Video Assistant Referee VAR, kwa ajili ya kuhakikisha matokeo yanayopatikana yanakuwa ya haki. Mwigulu amesema katika kuhakikisha hilo linafanikiwa, serikali inakusudia kuwasilisha pendekezo la kuondoa kodi kwenye vifaa vitakavyotumika kwenye teknolojia hiyo kuanzia mwaka mpya wa fedha wa 2024-2025. Daktari Mwigulu aliyasema hayo Alhamisi Juni 13 mwaka 2024 wakati akisoma bajeti kuu ya serikali kwa mwaka mpya wa fedha wa 2024-2025. Ikumbukwe kwamba viwanja vinavyoweza kufungwa VAR kwa ajili ya mashindano ya ligi kuu bara ni uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Azam Complex, uwanja wa Jamhuri Dodoma, uwanja wa KMC Mwenge kama utakamilika, uwanja wa Kaitaba Kagera na uwanja wa Mkwakwani Tanga, pamoja na uwanja wa Ruangwa kule Lindi. Hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa ligi kuu kutumia teknolojia hiyo. Hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa ligi kuu kutumia teknolojia hiyo ghali zaidi kwa sasa duniani, na Tanzania itakuwa ndio nchi ya kwanza kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kuanza kutumia VAR kwenye mechi zake. Kwa upande wa ligi ya mabingwa, Simba na Yanga zimeshawahi kuhukumiwa vibaya na VAR kwenye kati tofauti tofauti. Simba waliadhibiwa na Orlando Pirates hatua ya robo fainali ya pili huko Afrika Kusini kwa goli lililofungwa hali ya kuwa mchezaji alikuwa ameotea. Lakini Yanga Sports Club walihukumiwa juzi tu hivi wakiwa Afrika Kusini dhidi ya Mamelodi Sundowns hatua ya robo fainali CAF Champions League, bao halali la Aziz Ki lilikataliwa. Sasa VAR rasmi inaweza ikaanza kutumika Bongo kama ambavyo waziri ameweza kubainisha hivyo, na kama itaanza kutumika basi tutarajie kuna baadhi ya mechi zitakuwa zinachezwa na mfumo huu utakuwepo, lakini kuna baadhi ya mechi hazitaweza kutumia mfumo huu, kwa maana kuna baadhi ya viwanja bado havisapoti uwepo wa mashine hizi ama teknolojia hii. Lakini hii tunaona ni hatua ya kuwezesha kwamba kuhakikisha kwamba ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika basi inakuwa ina teknolojia ambazo zinakuwa zinasaidia upatikanaji wa matokeo katika hali ya haki. Hili jambo tunaipongeza serikali kwa kulitizama hili, lakini pia kama itafanikiwa basi utakuwa ndo mwanzo mzuri wa kuhakikisha kwamba tunaiona ligi yetu ikiwa imepanda thamani, ama tunaiona ligi yetu ikiwa katika viwango vingine, manake Tarajia kwamba baadhi ya maamuzi ambayo yalikuwa yanatokea wakati mashine hizi hazipo, basi anakuwa yanapungua ama yanakwenda kuondoka kabisa. Manake mabao ya offside, sijui mtu kashika mtu kafanyeje, vitu kama hivyo. VAR itakuwa inakwenda kutusaidia kuondoa utata pale ambapo inakuwa imetokea, pale mahali ambapo utata unakuwa umetokea, basi mashine hizi ama teknolojia hii inakuwa inatusaidia. Ilitambulishwa Ulaya, lakini Ulaya pale England waliweza kupiga kura kwa ajili ya vilabu ambavyo vinapendekeza iendelee kuwepo ama itolewe. Ni klabu moja pekee ambayo ilipendekeza kwamba iweze kutolewa, nayo ni klabu ya Southampton. Kama vilabu takriban 19 vikapendekeza kwamba katika ligi kuu nchini Uingereza teknolojia hii iweze kuendelea kuwepo. Sasa kama huko ambako ilianzia watu wanapendekeza kwamba iendelee kuwepo, basi bila shaka ni teknolojia ambayo ni nzuri na ni sahihi, ingawa walipendekeza kwamba kuna baadhi ya vitu viweze kurekebishwa. Nasi tunaweza tukachukua vitu kama hivyo ikawa kwetu kama funzo na tukaweza kufanya kitu kizuri zaidi kwa kutumia teknolojia hii, na watu wengi wakaja kujifunza kutokea kwetu. Maana yake tunakuwa ndo nchi ya kwanza kwa Afrika Mashariki na Kati kuitambulisha teknolojia hii ikawa inatumika kwenye ligi ya ndani. Maana yake sisi tushazoea ikija ile michezo ya kimataifa ndio teknolojia hii tunakuwa tunaiona, lakini hivi sasa moja kwa moja tutakuwa tukiitizama katika ligi kuu soka Tanzania bara. Bwana mtazamaji, tuondoke katika taarifa hiyo moja kwa moja twende kunako ama tuweze kujua ni kitu gani ambacho Simba wameweza kukiandika katika barua hii na ni wanachama gani ambao wameweza kupewa thank you ama wameweza kusimamishwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Barua ambayo ilitolewa na Simba Sports Club ilikuwa ina ujumbe ambao umesomeka kwamba Secretariat ya klabu ya Simba imewafungia kujihusisha na masuala ya klabu wanachama Mohamed Hamisi Mohamed maarufu kama Dr. Mohamed na Agnes M. Daniel maarufu kama Agi Simba mpaka pale kamati ya maadili itakapoamua vinginevyo. Secretariat imepokea malalamiko mengi ya kimaadili dhidi ya wanafamilia hao wa klabu ya Simba, ikiwemo kuitisha mikutano kinyume na taratibu na kuchochea migogoro ndani ya klabu. Secretariat itawafikisha wanachama hao mbele ya kamati ya maadili hivi karibuni. Uamuzi huo umefikiwa kwa mamlaka ya Secretariat iliyonayo chini ya ibara ya 31 kifungu kidogo cha 4G ya katiba ya Simba ya klabu ya mwaka 2018 kama ilivyofanywa marekebisho mwaka 2024 katika kuhakikisha mahusiano ndani ya klabu, wanachama na mashabiki hayaathiriwi. Secretariat inawakumbusha wanachama na mashabiki kuheshimu katiba, kanuni na miongozo iliyopo ndani ya klabu, ambapo imetolewa na Secretariat ya Simba Sports Club Juni 15 mwaka 2024. Hii ni taarifa ambayo ilikuwa imetolewa kwa mashabiki wa Simba katika mitandao ya kijamii waweze kujua kwamba kuna wanachama ambao wameweza kusimamishwa kujihusisha na masuala mbalimbali yanayohusiana na Simba Sports Club. Huenda kuwa wanakuwa wanadai jambo ambalo ni zuri, jambo ambalo lina maslahi kwa Simba, lakini njia wanayoitumia kudai jambo hilo ndio inakuwa sio sahihi, njia ambayo inapelekea wao kuweza kufikishwa katika kamati hii na kuweza kufungiwa. Simba Sports Club wiki hii imekuwa ya moto kweli kweli, ukizingatia tumeshuhudia taarifa ikitolewa kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa bodi wa wakurugenzi Bwana Salum Abdalla Try Again aliweza kujiuzuru na akaweza kumpisha Bwana Mohamed Dewji aweze kurudi katika nafasi yake, ambapo Try Again aliweza kuchukua nafasi hii kutokea kwa Mo Dewji kama unakumbuka miaka kadhaa hapo nyuma iliyopita. Lakini hivi sasa baada ya mambo kuwa ni magumu, Try Again anasema kwamba kwa maslahi mapana ya klabu ya soka ya Simba ameamua kumwachia Mo Dewji, amemuomba aweze Unaitisha mikutano kuanza kuwachanganya viongozi, unakuwa unakosea. Simba Sports inahitaji kutulia hivi sasa, inahitaji kuweka hali ya utulivu katika kikosi chao ili waweze kufanikisha azma na malengo ya klabu kupata wachezaji walio bora, wachezaji sahihi wa kuitumikia nembo ya Simba Sports. E bwana, hayo ndo ya Simba na mambo ambayo yanaendelea katika kikosi chao, wakiendelea kuwapa thank you ama kuwasimamisha baadhi ya mashabiki. Agi Simba ni miongoni mwa mashabiki wakubwa wa kikosi cha Simba ambaye ana influence kubwa katika mitandao ya kijamii, na Dr. Mohamed naye pia ni miongoni mwa mashabiki wakubwa wa Simba Sports Club ambao wana influence katika mitandao ya kijamii na wana watu wengi ambao wanawaamini na kuwafuatilia ambao ni mashabiki wa Simba Sports Club. Hawapaswi kuhakikisha kwamba wanaleta hali ya migogoro katika kikosi cha Simba, hawapaswi kuwa chachu ya migogoro katika kikosi cha Simba, wanapaswa kuwa chachu ya amani kipindi hiki ambapo Simba wanahitaji kurejea katika ule bora wao. Hiyo ndo taarifa ya Simba bwana. Tuondoke hapo tuelekee huko Songea ambapo tunaarifiwa Manispaa ya Songea imekamilisha taratibu zote za ununuzi na kubadili jina itakayotumia klabu yao mpya kuanzia sasa na msimu ujao kutokea Fountain Gate Talents na kuwa Songea United. Iliyokuwa klabu ya Fountain Gate Talents sasa inafahamika kwa jina la Songea United na makazi yake ataendelea kusalia mkoani Songea, na kuelekea michezo yao ya Championship wataendelea kutumia uwanja wa Majimaji. Baada ya kukamilisha taratibu zote, na sasa uongozi wa klabu ya Songea United zamani Fountain Gate Talents upo katika hatua za mwisho kukamilisha mazungumzo na aliyekuwa kocha mkuu wa Pamba Jiji Mbwana Makata na msaidizi wake Shija kwa ajili ya kwenda kukinoa kikosi hicho. E bwana, tunaona Songea wanahitaji kupata timu nyingine kwa ajili ya kushiriki ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo haya ni malengo ya manispaa ya Songea ambayo huko bwana ndiko anakotoka waziri wa michezo Bwana Damas Ndumbaro. Sasa kukaa bila timu sehemu kabisa kwenye makazi ya waziri inakuwa sio jambo zuri. Waziri wa michezo ilipaswa tuwe tuna timu ambayo inatokea huko. Naona sasa wamekwenda kuinunua klabu, na huu umekuwa ni utaratibu wa sehemu nyingi. Tuliona manispaa ya Iringa imefanya hivyo, wakainunua klabu ya soka ya Ruvu Shooting, lakini mambo yamekwenda vibaya bwana, mambo si mazuri kwa klabu ya soka ya Ruvu Shooting ambayo ilinunuliwa na manispaa ya Iringa. Mambo yamekuwa magumu sana kule, lakini tunaona nao wameichukua klabu ya soka ya Fountain Gate Talents na kuibadili jina na kuwa Songea United, ambapo msimu ujao itashiriki Championship ikiwa na jina hilo. Kwa usishangae msimu ujao Songea United ukaanza kujiuliza hii klabu imepanda ligi lini? Hii klabu imetokea wapi? Mbona ni mpya? Hapana, ni Fountain Gate Talents ambayo msimu huu katika ligi ya Championship ilimaliza ikiwa nafasi takriban ya 7, ilimaliza huu ligi ikiwa nafasi hiyo. Sasa wamebadili jina, maana yake moja kwa moja klabu ya soka ya Songea United itakuwa ikishiriki ligi ya Championship wakitafuta utaratibu wa kuweza kupanda ligi kuu, na tunaona kabisa wameanza mazungumzo na watu wazito ambao wamezoea kuvipandisha vilabu vingi vya ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo wana historia kubwa na umaarufu wao katika masuala mazima ya kimichezo. Bwana Mbwana Makata na mwenzake Renato Shija ni katika upandishaji wa vilabu mbalimbali vinavyotoka Championship kwenda ligi kuu. Wamepandisha vilabu vingi, ambapo msimu ambao umetamatika huu waliweza kuwa na kuipandisha klabu ya soka ya Pamba Jiji ambayo yenyewe ilimaliza ligi ikiwa katika nafasi ya pili wakiwa wametanguliwa na Ken Gold ya kule Mbeya, ambapo wale ndo walikuwa wameongoza ligi ya Championship, lakini Pamba Jiji wao waliokuwa chini ya Mbwana Makata na Renato Shija wenyewe walimaliza ligi wakiwa nafasi ya pili. Sasa mambo kama haya tunaona moja kwa moja huenda msimu ujao Songea, msimu wa 2025 2026, huenda Songea kule ambako ilipigwa vita ya Majimaji, basi moja kwa moja na kule kunaweza kaa kuna timu ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kule bwana, kwenye masuala ya kimichezo hawapo nyuma, wachezaji wengi wametoka kule, lakini ni mkoa ambao tokea zamani michezo ya soka inapigwa kule. Ni katika kipindi hiki tu wameikosa timu ya ligi kuu. Naikumbuka Majimaji vizuri kabisa, ni klabu ambayo ilikuwa ina historia ya kupanda na kushuka, lakini baadaye ikapotea kabisa. Ni klabu ambayo imewahi kufanya vizuri katika ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa wameshindwa kuichukua hii klabu na kuipeleka moja kwa moja kwenye Majimaji. Naona wamebadili sasa, wanataka kuondoka huko kwenye zama za Majimaji waje kwenye Songea United, manake ni muungano wanasongea huu, moja kwa moja wanasongea, inakuwa ni klabu yao hii itakayokuwa ikishiriki Championship msimu ujao, na kama wakifanikiwa basi wanaweza kupanda ligi kuu soka Tanzania bara. Tuondoke hapo sasa moja kwa moja tuelekee kunako kikosi cha Fountain Gate, ambapo huko bwana tuna taarifa ambayo inawahusu hao ndugu. Tuweze kuangazia taarifa hii inasemaje bwana. Unajua, unaweza ukasema Fountain Gate hawapo, kumbe kuna Fountain Gate wengine ambao wapo. Sasa Fountain Gate ambao tunakwenda kuwazungumza hawa Hivi sasa ni Fountain Gate ambao wanakuwa wanashiriki ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo moja kwa moja Singida Fountain Gate FC wamebadili jina, sasa watajulikana kama Fountain Gate FC kuanzia msimu ujao wa mashindano wa 2024 2025. Sasa kama ulikuwa unasikia Singida Fountain Gate, basi imebadili jina, ambapo taarifa ambayo imetolewa kwa vyombo vya habari ilikuwa inasema Singida Fountain Gate ina furaha kutangaza kubadili jina lake rasmi kwa Fountain Gate Football Club. Hatua hii inakuja kama sehemu ya juhudi zetu endelevu za kuaksi vyema maendeleo yetu, dhamira na maadili. Jina jipya la Fountain Gate Football Club linajumuisha nia yetu ya kujitolea kwa kukuza vipaji vya vijana na kuiwakilisha sura mpya ya historia yetu. Tunafurahi sana kutangaza jina na utambulisho wetu mpya. Mabadiliko haya yanaashiria hatua muhimu kwa klabu yetu, yanaonyesha nguvu ya taasisi yetu na kujitolea kwetu kwa kukuza mpira wa miguu nchini. Tunaamini jina hili jipya litatusaidia kuunganishwa zaidi na mashabiki wetu, wadhamini na jamii kwa ujumla. Tunatarajia kwa hamu kuanza sura mpya hii ya kusisimua katika historia yetu kama Fountain Gate FC. E bwana, hii barua imetolewa na Kidawa Tabita ambaye ni mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Fountain Gate Club, ambapo katika msimu uliopita ilikuwa inatambulika kama. Sasa ndo tunaona hapa kikosi cha Singida Fountain Gate kimeamua kufanya marekebisho katika kikosi chake ili kuweza kuhakikisha kwamba wanabadilisha jina na msimu ujao waweze kutumia jina la Fountain Gate, kama ambapo tunaona katika biashara ambayo ameifanya, ina maana kuna exchange hapa Fountain Gate. Hapa iliyofanyika ni biashara, maana yake Fountain Gate alikuwa anamiliki klabu ya Fountain Gate ambayo ilikuwa katika ligi ya Championship kule, ambapo hii Fountain Gate nyingi ambazo zilikuwa zikizungumzwa hapa nyumbani Tanzania, ambapo tuna taarifa.
Kwa undani zaidi. Kila kitu tumeweza kukichambua kwa undani zaidi. Hamna jambo ambalo tumeweza kulipuuzia. Hakuna jambo lililokuwa lina utata katika kichwa chako tumeweza kuliacha. Kila taarifa ambayo tumekupa na maelezo yake. Langu jina ulikuwepo nami David Edward, na kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, producer Martin M. Jansta, kila kitu kimekwenda vizuri, amehakikisha. Bila kumsahau sound engineer Bwana Ezi Pro amehakikisha kwamba sauti hii ina